Siko nani, niko evangelist wa kwenda naokoa nafsi za watu. Mnanielewa? Lakini ukikuta wababa wamelala, unakuta unachukua tu mchungaji unabebana nao. Kijana mmoja akanitumia wa Tanzania. Sasa huyo mama anahubiri na neno la Mungu, nasema mwanamke asihubiri. Nikasema nalijua vizuri. Nikamwambia sawa, kama mimi nalijua na mimi nitakupa verse. Amen. Tembea na maandiko utaelewa. Kama wewe umekubaliwa na Mungu, mwanadamu hata kurudisha nyuma. Soma neno la watumishi wa mama inasema je? Sura ya 9 inasema nini?
Inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri
Hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Hapana kuja kutuimbia na mavazi mafupi mbele ya watu, uangushe wa vijana na una miguu yako nawaka kama nyota, uilete hapo na nganga. Wanaume na waweka wapi? Waimbaji mnisikie. Waimbaji mpo. Waimbaji mpo. Haujui kama mwimbaji ni mhubiri. Mnisikie, msinichukie. Unaponichukia wewe hautanifikisha mbinguni, hauna mbingu ya kunibeba. Uvimba upasuke, mimi nitakuongelea. Banakwambia shetani wa kwanza ni mwili wa mwanamke. Shetani wa kwanza duniani wa baba, mkiona mwili wa mwanamke kimbia. Muomba Mungu akupe miguu mbio. Miguu ya mwanamke inang'aa mpaka unasimama damu. Mimi nimehudhuria kanisa moja kama la Tanzania, dada alikuwa anatuimbisha sifa, alikuwa anavaa kanguo kafupi. Maana anapoimbisha, kijana mmoja alikuwa pembeni, mimi sikufunga macho. Ule kijana hakuwa anaimba. Yeye anakuwa anaangalia tu miguu ya yule dada. Mpaka sifa zikaisha. Huyo dada alizini na akiwa kanisani. Anaangusha kijana na akiwa wapi? Nyinyi wa mama, uko nakutana una umbile lako linatikisa. Miguu yako mizuri, kisha unavaa tena tunguo tufupi, unasimama mbele ya wachungaji, unasimama mbele ya kanisa. Na mpone tu, mpaka mpone. Amen. Tutaongea mpaka kieleweke. Fimbo pasuka kitaeleweka tu. Fimbo lia kitaeleweka tu. Ninyi mnapendaka Biblia yenyewe inaandika ifichike, si ndio? Si ndio mnapendaka? Lakini Biblia ni kuipasua. Wale wachungaji wao wanakubembeleza. Mimi ni evangelist akwaka na bembeleza. Wachungaji kazi yako wapake mafuta, utaenda mbinguni. Si ni wachungaji wa kondoo. Mimi si mchungaji. Mimi naponda ponda na kanyaga. Mchungaji naye anakuja anaanza bembeleza. Jina la Bwana libarikiwe. Chini kunasemaje baba? Chini kunasemaje?
pamoja na adabu nzuri.
Hao wamama wanabidi kuwa na nini? Wewe mume wako angali kuneno moja. Mama mwenye akili timamu aisha kwa maneno 5. Weka baba kwanza umstahili, angalia kwanza mimi nakulisha. Hata unamlisha mwanaume, mwanaume ni mwanaume. Usimdharau mwanaume. Haujui na mafaa. Mwanaume Mungu anamchukia juu ya uzinzi tu. Lakini mwanaume ana thamani kubwa mbele za Mungu. Baba, patia mwenzako mkono, aseme tu, mwambie tuna thamani mbele za Mungu. Mpe mwenzako karibu yako wewe baba. Kama uko na kidharau. Amen. Kuwa na adabu nzuri mbele ya nyumba yako, mbele ya mume wako, na unaenda mchanga mume wako mbele ya watoto. Kwani wao wanaenda mbinguni? Kesho naingia huko kanisani, unatudanganya mbele ya watoto, naenda mchamba mume wako. Ninyi mna chumba chenu, nende mkachambiane huko mkapigane. Ukiamka asubuhi mpige maji mwende mkaoge, mtoe ile mlipigana. Hey. Ndio Ukristo huko. Hey. Mumalize kupiga watoto washibe, kisha mnaongea na yeye, ingia chumbani mpigane. Mkimaliza asubuhi mnasema mume wangu twende tukaoge, tukanue ili yetu tumepigana. Ndio Wakristo hao. Hakuna kuachika, hakuna kuachana.
Soma neno la mwisho nasema nini?
Na moyo wa kiasi,
Na moyo wa kiasi. Hapana kwenda unatembea kwa nyumba ya mwenzako. Kwenye nyumba ya mwenzako hutoki. Kaa kwako uwe na kiasi. Kaa. Mwanamke mbea iko hapa, iko hapa. Wewe kila siku anakuikalisha kwenye vikao. Neno likitokea kwenye mtaa, mama fulani aliongea. Wewe usijisikie na wewe kusikia na wewe kusikia huruma. Namna unavyokuikalisha kwenye vikao. Mpaka mwanamume naye anadharaulika. Jamani, mimi nimeoa mzimu, nimeoa pepo. Mungu atusamehe. Amen. Neno la mwisho,
si kwa kusuka nywele,
si kwa ni wanani niko naongelea? Ni kwa kusuka nywele? Ni kwa nini? Siseme tuseme ni kwa nini? Wananyamaza unaona. Mimi ni mama na mwenye siamini msisuke. Anayeongea ni nini? Sasa mimi ndo naongea. Unaanza niangalia mimi ndo naongea. Baba nani anaongea hapo? Biblia sinaongea. Paulo na Petro na Paulo anaambia watu wenyewe wakati wa enzi hizo. Sasa kwa enzi hizi tuendelee kusuka. Zilikuwa enzi hizo alikuwa anaambia wanaume na wanawake. Sasa enzi za sasa, mtumishi wa Mungu. Hivi ni Biblia. Mwache tu tunavisoma. Mnaanza nuna. Mimi siamini, mimi nasema enzi zilizopita. Na sadaka mtanipa tena. Mtanipa tu. Jina la Bwana libarikiwe. Si kwa kusuka nywele. Nikwambie siri. Chini kunasema neno. Si kwa kusuka nywele, sema tena ingine chini.
wala kwa dhahabu na lulu.
Wala kuvalia hivi, wala kuvalia hizi sheni, ndio wanaongelea. Hiyo ndio zile enzi waliongelea. Sasa tulitoa kwa zile enzi za Wapete, si ndio? Tulileta sasa kwetu. Sasa sisi tunashika ama hii Biblia ya zamani tuitupe, tutembelee na yetu ya kisasa. Juu watu wako kwenye kisasa, si ndio? Watu wako kwenye kisasa. Sasa tutupe ya zamani, tulete vya sasa. Mungu atuhurumie. Amen. Sasa mimi nasema neno moja. Kuna chini kunaposema mwanamke asiseme kanisani, mwanamke asiongee kanisani. Sina muda wa kusema mengi hapo. Nataka nikupe swali. Hapo wamesema mwanamke asiongee. Petro akaja kwenye Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 3. Baba, unaweza ukanisomea hapo? Biblia inasemaje? Unaweza ukanisomea?
11 mstari wa
Wa 13. Mstari wa 3, mstari tu wa 3. Inasema nini?
Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari
Mstari wa 3.
inasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo,
Nataka mjue. Nataka wamama, patia mwenzako mkono mwambie, unataka kujua? Si ndio maana nikwambia mwanaume ni wa muhimu. Aha, twende.
na kichwa cha mwanamke ni mwanamume,
Kichwa cha mwanaume ni Kristo. Kichwa cha mwanamke mwana, wewe baba hata mfupi. Wewe ni baba. Wewe ni kichwa. Mpaka kwa nasikia maneno ya wanawake, wanaume wengi wakwambia washakuwa wambea, unajidharaulisha. Mwanaume hataki kuvimba, mwanaume atakuwa kwa mkali. Wewe ni kichwa. Mwanaume hataki kuficha. Mwanamke anafanya jambo mpaka anakaa nalo, mpaka aanze kuandika makaratasi. Wewe ni kichwa. Jambo linatendeka, unamwambia wewe mke wangu umefanya hivi. Sitaki. Wewe ni kichwa. Baba wa mingi washakuwa wanawake katika ndoa zao. Kwa hiyo ni kweli. Haviko vichwa. Chini nasema nini? Chini nasema nini baba?
na kichwa cha Mungu na kichwa cha Kristo ni Mungu.